Kimaro, una matatizo gani? Kwani unapenda kuchelewa kazini eh? Asa mashuka huko ndani kwenye vyumba nani anaenda kutoa eh? Na usafi utafanyika saa ngapi? Yaani mimi nimekuajiri hapa ili ushughulikie masuala ya guest, lakini wewe unaona unaleta masuala yako ya utani utani. Na nimekusikia huko nje unapiga piga story tu baada ya kuingia ndani kuanza kufanya usafi. I say mimi sipendi kushughulikia. Kama huwezi kazi ni ajiri mtu mwingine. Maana siwezi nikaa na kuvumilia vumilia kila siku unachelewa kazini, alafu kazi za guest hapa hazifanyiki vizuri. Sasa zunguka kwenye vyumba haraka sana ukaanza kutoa toa mashuka huko na kufanya usafi.
Manager, niwie radhi tu, bahati mbaya imejitokeza ni usafiri tu umenisumbua zingua kwenye masuala ya foleni foleni, lakini niwie radhi tu bwana, mimi naenda kuanza kufanya usafi sasa hivi. Naamini watu wote wameshatoka kwenye vyumba sasa. Sitamani kabisa kukuta watu kwenye vyumba wamekaa huko ndani. Yaani nikikuta mtu kwenye chumba sitaki kabisa, yani manager, hilo tu naomba nikwambie. Nikutana na mtu yote kwenye chumba nagombana naye, maana mimi sipendi kuingia kwenye vyumba sasa hivi eti ni saa 4, alafu mtu bado yuko kwenye chumba sio anaendelea na mambo yake. Watu wote watoke kwenye vyumba, alafu ndipo niendelee na usafi. Kwa hiyo manager, mimi unihurumie tu na sitarudia tena kuchelewa, lakini kwenye hili jambo la watu kubaki kwenye vyumba mimi kwa kweli ninagombana nao na hilo manager, naomba tu unielewe.
Hilo kwenye chumba namba 120 mle naomba tu ukiruke kwanza. Maana hao wamekuja asubuhi hapa saa 1, wameniomba kwamba watakitumia kama masaa 5 hivi. Kwa hiyo kama kwenye saa 6 hivi wanaweza katoka. Kwa hiyo wewe anza vyumba vingine alafu utakuja kumalizia kwenye hicho chumba namba 120. Kwa hiyo kile wewe kiache kwanza maana wameingia sasa hivi. Yani sio muda mrefu tu, yani niseme saa hizi saa 3, saa 4 kasoro. Wameingia kama saa 1. Kwa hiyo kwenye saa 6 hivi ndio uende kule ukafanyia usafi. Usiende saa hizi.
Yaani hapo manager ndo unaponichanganyaga akili yangu mimi. Nikishaanza kuingia kwenye kazi yangu manager, sipendi kuingiliwa bwana. Wewe kwenye kazi yako mbona mimi sikuingilie? Na mimi umenikosoa hapa kuhusiana na kuwahi kazini. Alafu sasa tena unaanza kuniingilia ingilia kwenye masuala ya usafi. Hebu niache bwana nifanye usafi. Tena naenda kwenye hicho hicho chumba namba 120. Naenda kuwatofyola humo humo ndani. Yaani siwaachi. Lazima niwatoe humo ndani. Wanashenentana tu muda wote huo. Wewe unawezaje kumshenenta mtu masaa 5? Ndio maana wanawaharibu watoto wa watu vizazi. Siweze kukubali. Kwanza watu wenyewe wana magono, wana makaswende huko, afu wana kaziana kaziana mpaka masaa yote hayo. Haiwezekani. Naenda kuanza kwenye hicho chumba namba 120. Naanza kufanya usafi hapo hapo.
Yaani wewe mzee hata sielewi nini ulichoniitia hapa. Sasa mbona tumekaa tu hatufanyi chochote eh? Tangia tumefika saa 1 mpaka saa 3 sijui inaenda saa 4 kasoro. Yaani umenipigisha tu story, unaniongelesha ama unisimulia sijui habari zako za zamani. Maana sijui ulivyokuwa kijana ulikuwa hatari. Sijui show yako ilikuwa sijui show ya kibabe. Sasa show ya kibabe si unioneshe eh? Sasa hizi saa zote hizo unaniongelesha ongelesha nini? Yaani wewe mzee Kombo wewe una akili kabisa yani. Na kipara chako chokaa kioo cha kujiangalizia chooni. Yaani una akili na hizo ndevu zako kama vile wenyewe wapalale. Yaani una akili kabisa humo ndani. Sasa umeniita ili iweje? Yaani tumekaa hapa hata unishenenti, unigusi, unitofyoli, yani sijui hata ukoje wewe. Unanipotezea tu muda. Sasa tuondoke basi. Maana tumeomba mpaka saa 6. Aya, saa 6 sasa hizi tu inafika bado masaa 2.
Kuna kuniambia kwamba hicho kimoja nilichokipiga hamna kitu hapa nilichokifanya eh? Sema kupiga kimoja ndo najitafuta tafuta hapa navuta vuta pumzi kwanza nikae sawa. Kwa hiyo hicho kimoja hamna jambo. Wewe una uwezo eh? Yaani ina maana hicho kimoja hamna kitu nilichofanya. Ndio maana hujasikia chochote. Leo cha kike hichi. Sijui nani anagonga huyo. Mjinga mjinga kweli yani. Sasa mtu anakuja kugonga wakati mambo bado hajaisha humu. Eh? Mtu anagongaje? Ngoja niende kaangalie nani anagonga. Maana mimi nishaongea na manager kutoka saa 6 hapa kichumba kirukwe. Mtu anakuja kugonga, anagonga nini bwana, anakuja kutusumbua? Mimi najitafuta sisi hapa, nataka tusonge mbele hapa. Ngoja niangalie nani anagonga. Eh? Wewe Kimaro vipi wewe unafanya kazi hapa? Boss siku zote mimi sijui kama unafanya kazi hapa. Na umekuja kwaje? Wewe umejuaje kwa mimi niko hapa? Na mbona unagonga mlango? Unataka nini humu? Eh? Kwani huwezi kwenda wewe kwa manager yakwambia vyumba vingine kama viko wazi au viko wazi? Wewe umekuja kufanya nini hapa? Au umekuja na wewe kushenenta? Wewe tafuta bwana chumba kingine. Wewe vipi wewe? Wewe mzee Kombo, wewe huna akili kabisa wewe. Yaani wewe umekuja kweli guest. Wewe mzee unataka kufa eh? Mimi nijua unajiheshimu na akili timamu. Kumbe hicho kipara nini bure kabisa yani. Kipara kitupu hakina hata akili humo ndani. Yaani humo ndani kumbe kuna shilingi 2 ukitikisa hicho kitu inawezekana zinagongana tu. Ngede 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 ngede. Yaani huna akili kabisa. Umekuja kumshenenta nani? Hebu muite basi mwenzio hata nimuone basi unayemshenenta. Bwana yaani kweli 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 sasa wewe una nguvu gani wewe? Si kimoja chali. Sasa unakuja kufanya nini huku? Unapoteza muda, unapoteza pesa, unapoteza akili hiyo. Unazidi kuwa tu mhovyo. Hebu kwanza ni wewe ulioko ndani huko, toka nje. We kibinti, hebu njoo nikuone.
Baby, nani tena ananiita huko? Kwani mmeshindwa kumalizana? Si mwambie mhudumu bana tunaendelea na shughuli yetu huku nani aondoke zake bwana. Kwani lazima mpaka mimi nije hapo tuongee naye jamani? Kwani shida ni nini? Afu hiyo sauti inaongea kama naijua hiyo. Ni mhudumu kweli huyo? Mbona sauti siongeni?
Wewe bwana Aisha naye usitoke huko ndani bwana. Ah, unataka kutoke liweje? Wewe achana naye huyu. Mimi namalizana naye, wewe usimsikilize. Wewe baki huko huko usitoke. Umesema ni Aisha? He, Aisha yupi? Ninayemjua huyu wa mtaani kwetu au Aisha mpya? Kama ni Aisha mwingine labda sawa, lakini huyu Aisha ninayemjua mimi. He, ngoja wewe Aisha toka. Usimsikilize huyu Kombo. Toka, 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 toka. Toka. Kwanza mimi nataka nifanye usafi. Mimi nafanya kazi hapa Kombo. Yaani wewe hata usichanganyikiwe, hata usianze kupiga piga makelele eti asitoke. Amtoke. Nataka nifanye usafi. Hamna cha kushenyentana tena hapo. Kushenyentana kumeishia hapa. Tena wewe mzee Kombo tena ndo nitaenda kukutangaza kabisa mtaani na mke wako atajua. Yaani tena usiendelee kuniudhi. Toka na huyo mwenzio hapo, sijui Aisha sijui ni nani. Mwambie atoke huko ndani haraka sana, muondoke hapa. Tena sitaki hata kusikia. Tokeni. Wewe Aisha toka huko ndani. Wewe Nesi, nimekwambia usitoke, kiherehere tu umetoka kufanya nini sasa huko nje? Yesu na Maria. Kumbe ulikuwa unashenenta huyu kimama mbwinyo usula kikombe. Wewe kikombe tayari umeshaisha, umeshakufa.
Nani sura kikombe? Mwangalie kuna sura yake ilivyomparama. Ndio maana nilikuacha nakwambia na ulilia kama nini yani unataka turudiane. He, mwangalie kule umeparamika nakwambia huna akili, huna maisha mpaka leo. Yaani umefubaa. Mwangalie sura yake ilivyomchakaa na kipara chako hicho nakwambia hakioti nywele kimekomaa kama vile ni zege. Alafu eti mtu eti unakuja kuniambia eti oh, eti kikombe. Mimi sura kikombe. Umeona hii sura ni kikombe? He, ulipokuwa unaililia, ulipokuwa unaitofyola kila siku unaihangaikia. Ha, sasa hizi unaiona eti oh, eti sura kikombe. Mwangalie kuna na sura yake. Mchaga sijui wapi wewe uliyefubaa kama nini yani hapa mjini. Mchaga pekee unaifanya kazi gesti. Mwangalie sura yake ilivyokuwa mbaya.
Nani akulilie wewe malikigego mwenye nyota ya msukule? Yaani mimi nikulilie wewe? Muangalie kule kimama mbwinyo wewe, mnyaburugembe. Muangalie kichwa chake kilivyokana, hiyo nywele zilivyojazana humo juu kama kifurushi cha nyuki. Yaani wewe kweli kabisa mimi nikulilie? Ni hiyo sura yako ilivyokuwa mbaya nakwambia umechoka kwanza sasa hivi. Yaani huyu mzee watu namuonea huruma kwamba amejaribu uje kweli kutafuta wewe hapo shenente. Yaani kweli amekosa wa kumtofyola huko siku zote huko duniani, kweli amekuja kweli kukushenenta wewe. Kweli kweli huyu mzee hana akili kweli, Kombo kichwa chake ni kombo kabisa, yani hamna kitu. Yaani kweli kakubali mtu una uparata, una kaswende, una gono, una pangusa, una lolote, kizazi kimeshaoza, umetofyolewa tangia una miaka 19. Watu walikuwa wanaenda na wewe show karibia watatu mpaka wanne, wanafika mpaka watano, yani show moja, alafu eti mtu eti unasema eti nikulilie. Nikulilie? Mimi nikulilie wewe Nyaburugembe? Una nyota ya vibwengo, alafu mimi nikulilie? Huna chochote wewe cha kuniambia mimi, huna lolote.
Basi Kimaro jamani yaishe. Basi tunaondoka. Yani wewe mwanaume wewe, yani mdomo kama vile sijui umeutoa wapi huo. Yani mdomo una maneno. Basi baba, tunaondoka. We Kombo, tukavae tuondoke.
Kwa nini unawahi kusema kwamba unataka kuondoka? Tuendelee bwana. Wewe umeshanitia boost hapa, maneno yameanza kunitoka sasa, unaniambia tuondoke, uondoke nini? Na kwanza hizi hapo naamini kabisa utakuwa na ugonjwa mpya unaitwa ngurugwengwe. Yaani huo ugonjwa ni pati tu ya kaswende. Hiyo imechanganya kaswende na gono. Yaani hivyo ugonjwa unaotokea hapo, huyu mzee ana siku mbili tu anakufa. Basi Kimaro bwana, basi Aisha baba. Tunaondoka, tunaondoka, hatuendelei tena. Ah, basi endelea na usafi wako baba bwana. Ishakuwa kazi tena. Basi hiyo umesema ugonjwa unaitwa gagulugwangwe. Lakini basi achana nao. Maana haya bwana tunaondoka. Wewe na unasubaa nini hapo, unamtolea macho nani? Nenda kavae ndani sasa tuondoke. Ah, unaenda kusubiria subiria hapo unadhani nini sasa? Unaambiwa utakuambiwa na asante au?
Sawa baba, naenda kuvaa.
Toka sasa nenda kavae na una bahati. Yaani wewe yani leo, yani ningekuchamba na kwambia mpaka ungechanganyikiwa hiyo akili yako nakwambia. Yaani una bahati yani hapa tu basi tu ngoja niwaache tu muondoke zenu hapa, nina kazi nyingi za kufanya usafi leo. Na nilisema lazima niende na hiki chumba cha 120 na nahakikisha nawasubiri hapa mpaka mtoke. Na wahesabia dakika 10 tu ndo mlizonazo hapa. Na sasa hivi nataka mwe mnatoka. Mtoke sasa hivi. Wewe Kombo, nenda ndani huko mkaendelea kuvaa. Nenda. Haya na wewe unashanga shanga nini hapa? Toka. Bado tu hamjavaa, bado tu hamjavaa. Naanza kuhesabu. Moja, moja. Hamuelewi eh?
Jamani tuhurumie, tunatoka basi.
Mzee mwenzangu tunatoka, mzee mwenzangu tunatoka. Wewe naye vaa basi uondoke. Nini? Unajiangalia angalia nini hapo? Hamna kujiangalia tena hapo. Vaa nguo bwana. Mimi mwenyewe hapo nataka ni kwanza shati langu sio umelitupa wapi? Vaa bwana tuondoke.